Gani mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na ABDUKIBA. Moja ya issue ambayo Diamond Platnumz amekuja na kutusanua ni kuhusu yeye na ABDUKIBA. Kuna moja ya video ambayo ilitrendi siku za hivi karibuni ikimwonyesha Diamond Platnumz akiwa na ABDUKIBA, na maswali yakawa ni mengi kinoma noma, wakazani wakidai ya kwamba wawili hawa hawana bifu lolote. Yaani ALIKIBA ambaye ni kakake na ABDUKIBA na Diamond Platnumz hawana bifu, wana bifu la kimaslahi, yani wana bifu boshen. Sasa leo hii Diamond Platnumz ameweza kushare moja ya video ambayo inamwonyesha akizungumza kuhusu ujio wa nyimbo mpya ya kwake na ABDUKIBA. Mambo mengi sana ameyazungumza kwenye moja ya video hii hapa.
Tulikuwa tunazungumza na ndugu yangu ABDUKIBA, tuna pengine kabla festival kuanza inawezekana ikatoka nyimbo ya ABDUKIBA ameshikisha. Wow. ABDUKIBA ameshikisha, inawezekana ikatoka kabla festival, katikati ya festival. Na naamini ni miongoni mwa watu ambao tutakuwa naye kwenye festival pia ABDUKIBA. Umeona, na ikimpendeza pia kaka yake, hadi tutapenda tuwe naye. Unajua yani ibaki huku vitu vingi, lakini huku shughuli ziendelee. Ndio Wanigeria wanafanya hivyo.
Nafikiria umeitazama moja ya video hiyo, video ambayo Diamond Platnumz anasema kwamba ABDUKIBA na Diamond Platnumz tutegemee ngoma, yani kabla ya tarehe 2 ya mwezi wa 9, yani mwezi huu, ndani ya mwezi huu kutakuwa na ngoma kati ya ABDUKIBA na Diamond Platnumz, na atakuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wataperform kwenye Wasafi Festival ambayo inategemea kuanza tarehe 2 mwezi wa 9 Mtwara. Kati ya wasanii ambao watakuwepo ni pamoja na huyu. Hata ALIKIBA nadhani amezungumziwa kuwa na yeye ni kati ya wasanii ambao wanatamani, Diamond Platnumz anatamani awepo kwenye show hiyo ambayo itaanza huko Mtwara. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana baada tu ya Diamond Platnumz kufunguka kuhusiana na ujio huo wa nyimbo mpya kati ya kwake yeye na ABDUKIBA ambaye ni mdogo wake na ALIKIBA. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini. Hapa yeye akaja akaandika maoni akasema, shikamoo Simba, kaweka emoji za kucheka, kaweka emoji za kumnyoshea mikono. Mwanangu Ali wewe vunga tu. Lakini huyu akasema Simba kama Simba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aliyeweza haiwezi ikakubali na wala haiwezi ikatokea hii. Lakini huyu akaja akasema kwamba naona ameamua kutangaza like oil, akaweka emoji za kucheka, punguza mpuzi mmoja hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba vipi wewe na Harmonize, hashtag Harmonize, hamtaki kuimba pamoja tena, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa hichi ndicho alichokuwa nakitaka ALIKIBA. Hiki kitu ndicho alichokuwa nakitaka ALIKIBA. Lakini huyu akaja akasema kwamba ikitoka niteni punda niko pale, akaweka emoji za kucheka. Huyu hapa kaandika maoni yake akasema kwamba huyu ni michambo tu, kuna mtu anatafutwa hapo, wakae kwenye ngoma moja alafu amfunike. Lakini huyu akaja akasema kwamba Ali alivyokuwa na nongwa sijui, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba usitake Ali amtenge mwenzie, yani usitake kuwagombanisha ndugu wawili kisa wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unaleta tena habari za kuimba penseli unaleta tena habari za kuiba penseli alafu unamsaidia kutafuta. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo Diamond kashakuwa mweupe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii haiwezi ikawezekana. Lakini huyu akasema hii imeenda bana, hii imeenda kiukweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema wewe unatamani umetamani ushaona ALIKIBA akapokelewa na Simba, unatamani kumsogelea, nenda utopolo, yeye alishakukimbia. Ukiona sehemu kumenoga huna subira, unataka uwepo wewe tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu apewe maua yake, maneno matamu sana haya.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba siku ukitoa ngoma na ALIKIBA viewers 100 mnafika 1 month, milioni 100 mnafikisha kwa 1 month. Unaambiwa siku akitoa DIAMOND Platnumz feat ALIKIBA au ALIKIBA amemshirikisha DIAMOND Platnumz, hiyo ngoma ya Mungu 1 month unapiga viewers milioni 100. Lakini huyu akaweka emoji za fire akasema chapeni mziki, kila mmoja apate riziki, chuki umaskini mkubwa sana. Pigeni kazi, pigeni kazi, kila mmoja apate riziki. Chuki ni moja kati ya vitu ambavyo vinatia umaskini kinoma noma. Maoni ni mengi sana, andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.